Sisi tulikuwa tujui injinia wape akili klabu bingwa moja mbili tatu, kwa kuwa kwanza ana ucheo kule.
Klabu yenye mafanikio makubwa hapa Tanzania ni Simba Sports Club katika mashindano ya Kafu. Nini taswira yako kusema kwamba Yanga mna ukubwa zaidi?
Hapa Tanzania hakuna timu kubwa, hakuna timu ya klabu bingwa. Kama wewe umeoa, narudia tena, wewe umeoa na mke wako, ila ujionyeshe ni mke na bila ile chechi cha ndoa.
Mafanikio makubwa Simba na
Uongo ukweli? Kama kuna timu hapa ya klabu bingwa ituoneshe kombe la klabu bingwa, sio Yanga sio Simba, kwa kifupi bado. Ila timu ya kwanza itakuwa Yanga. Simba sio kubwa klabu bingwa, wala Yanga sio kubwa, zote ziko empty. Kama ni kubwa basi tuletee kombe. Haipo Tanzania hapa, sio Yanga sio Simba.
Mafanikio ya Simba huyaoni?
Masuala ya point achana nayo, hivi ni vidogo, ni vihatua vidogo ambavyo hata ni no, wewe usiwape moyo, hatua kubwa ni kombe.
Ni hatua ni kubwa ambayo tunaiona.
Hatua kubwa ni kombe. Sasa Simba na kombe, Yanga ina kombe, zote bado, lakini timu ya kwanza itaoleta kombe la klabu bingwa Tanzania si nyingine, timu ya Jangwani Yanga Afrika, yenye viongozi wenye akili timamu ambao wana njaa, wanaoipenda klabu na kuitumikia, wanaotaka kuleta mafanikio ya nchi, sio wengine, ni viongozi wa Yanga, kwanza GSM, Engineer Ally Kamwe. Hao watu ni shida, lakini kule Simba kuna waraji kule, kuna watu wana njaa, wana watoto wengi nje wanahudumia. Sasa wewe mtu kama Matola awe kocha, mpaka ndevu zimeshaanza kuotaota nani, kuna mtu pale huyu ana njaa.
Wachezaji wa Simba lakini ukiwaangaliaje kwenye pichi?
Wewe usiseme wachezaji Simba hakuna wachezaji, Simba kuna raia. Unaposema wachezaji mimi nitakujibu nini? Simba kuna raia, hakuna wachezaji.
Raia wa Simba wakiwa kwenye pichi unaonaje?
Raia wa Simba wana jezi zinawatoa warefu, lakini mpira upo. Wale ni raia. Hey, raia wale. Simba kuna raia. Sasa raia sasa Mtibwa kuja kusururu naye pale. Raia, yani Mtibwa aliyopanda daraja yule ndio anakuja kusururu na Simba. Audhu billahi minash shaitani rajim. Simba kaishi. Mimi nataka niwaambieni washabiki wa Simba wote Tanzania, bora Simba waiache kwa muda kwanza, wakasikizeni ni bonge nini ladha za Bongo Flava wakina Diamond ya Harmonize ziwafurahishe kwanza, wachai na Simba. Simba itawaua.
Inawatia pressure.
Itawaua kabisa. Simba ni mbovu.
Na msemaji wao alisema kwamba mtu mwenye roho ndogo asiende kuitazama Simba yao.
Nataka niwahakikisheni wana Simba, Ahmed Ally, kila mtu ashai kuitazama meli ya Titanic. Meli ya Titanic kipindi inazama, waliajiriwa watu wa kutumbuiza kuwabembeleza marehemu watarajiwa. Meli inazama, kuna watumbuizaji wanapiga gita, wanabembeleza marehemu watarajiwa. Sasa huyu Ahmed Ally, Simba ni mbovu, yeye anakaa kwenye vyombo vya habari, anawabembelezeni washabiki wa Simba ili wasife.
Kwamba ni wanazama kwenye meli.
Ehe, na nilikuwa naongea kingine. Kwa Ahmed Ally anayoyafanya ni makubwa. Nilikuwa naomba shilingi 100 swala tatu watolewe, kichukuliwe kichwa cha Ahmed Ally kipachiwe kwenye shilingi 100. Hao watu wangekufa wangepungua hawa. Kwa hiyo anafanya makubwa.
Bana, shukrani.
Na mimi nashukuru pia.